Mtazamaji wa Global TV Online na msikilizaji wa Radio Plus 255 Global Radio, tuko nyumbani kwa mama yake marehemu Steven Kanumba. Tuko hapa kwa ajili ya kufahamu hali ya ndugu yetu, mpendwa wetu Seth Bosco kutokana na kile ambacho tumekisikia. Mama Kanumba, habari yako?
Nzuri.
Pole na kuuguza na majukumu mengine.
Asante, nimeshapoa japo bado anaumwa.
Na sasa watu tumekuwa tukisikia Seth anaumwa, imekuwa hafla sana hizi taarifa. Nini hasa chanzo cha maradhi yake?
Yaani chanzo mimi nashindwa kueleza. Alikuwa kanisani Jumapili akainama kufunga kamba viatu.
Mwezi gani ulikuwa?
Mwezi huu akasikia hapa kwenye mgongo kama kuna shoti ya umeme. Sasa baada ya pale akatoka kanisani akasema najisikia vibaya. Kufika hapa akasema mama, nimesikia kama shoti ya umeme hapa mgongoni, najisikia vibaya. Nikamwambia utapona. Kuja kufika kesho, mama sipati choo, mama mkojo haitoki, mama miguu imekufa ganzi. Basi ndani ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne hawezi kutembea, tunambeba. Tukampeleka Palestina, wakampima pima, wakasema hatumuwezi, nenda Bugando. Tukaenda Bugando, akaenda Mwaisela. Mwaisela wakamweka kwenye kipimo cha MRI. MRI wakasema ana uvimbe kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo wakamhamishia Moi. Kumhamishia Moi wakamfanyia operation, huo uvimbe wakautoa. Lakini hali yake bado, na gharama ni nyingi, ni nyingi mno.
Pole sana. Sasa tukitazama nini operation, unawezaje kumudu yani taratibu zote za matibabu yake?
Kiukweli kwenye kipimo cha MRI kuna wasanii Johari, Irene Uwoya, Irene Paul, Ray na Steve Nyerere. Wale walinisaidia sana kwenye kipimo cha MRI. Sasa tulivyotoka kule kuingia kwenye operation, hapa sijapata msaada wote, na mimi niko hapa nyumbani, sina kazi, sina mbele, sina nyuma. Mwanangu namwangalia hivi. Leo wamemdischarge kutoka hospitali, lakini bili iko pale. Mimi kama Mama Kanumba sina uwezo wa kuiclear hiyo bili. Sina kazi, sina biashara, sina kitu chochote. Nilikuwa nawaomba Watanzania wote watakaoguswa, serikali, makampuni, watu binafsi, wasanii, naomba msinichoke. Naomba muendelee kunichangia ili Seth aweze kutoka hospitalini na aweze kupata wheelchair. Maana sasa hivi Seth tayari ameshakuwa mlemavu, hawezi kutembea. Sasa wheelchair ile ni 450,000. Bili pale ni 300,000. Jumla 750,000. Uwezo wangu sina. Huku mwanzo kwenye matibabu Palestina wapi nilijikongoja mimi kama mimi, nani kununua madawa, kumbeba kumpeleka hospitali ilikuwa ni sisi wanafamilia.
Baada ya kufanyia operation Seth ameweza kuzungumza, na kama anazungumza sasa hivi anaongea kwamba anajisikiaje, tofauti sababu mwanzo ulikuwa unasema anazungumza maneno ya ajabu, sasa hivi mazungumzo yake yakoje?
Kwa kweli Seth huku juu ni mtu, lakini huku chini hana mawasiliano kabisa na huku juu. Akiongea na wewe kwenye simu utasema Seth ni mzima, lakini juu ndo binadamu, chini sio binadamu. Na mpaka sasa bado hajapata nani, yani ile ganzi, sijui ndo ganzi, sijui ndo stroke, bado haijaisha. Maana hajaweza kuinuka, hajaweza kutingisha miguu, ufahamu uko kwenye mikono na kichwa tu.
Akizungumza anasemaje?
Kwa kweli anakata tamaa, lakini tunampa moyo. Kweli binadamu, kila binadamu ni mlemavu. Maana Seth aliamka mzima, lakini kuja kufika jioni tayari akawa mlemavu. Hakuna ijuaye kesho yake. Anaongea, inafikia pointi anakata tamaa, mtu mzima kuona anavaa pampers, avaa nini. Kiukweli ameathirika kisaikolojia.
Na ikitokea Seth akatoka hospitali unakuja atafika hapa nyumbani au alikuwa anaishi wapi mwanzo?
Kwa kweli, kwa vile Seth hana mke, kwa hiyo hata ukisema aende kwake nani atamhudumia? Atarudi hapa hapa, nitamzaa mara nyingine, sina jinsi. Taendelea hivyo hivyo. Sasa nitafanyaje? Nitamtupa?
Na ni mwanangu, taendelea kuishi naye. Cha msingi ninachowaomba Watanzania, nisaidieni niweze kuclear hiyo bili ya hospitali na niweze kupata wheelchair. Maanake uwezo wa kumbeba sina, na tayari Seth kashakuwa mlemavu sasa. Yaani kaamka mzima.
Director
Mama naenda kanisani, nikamwambia haya. Anarudi anasema mama, nilijisikia vibaya kanisani. Mimi nikajua ya kawaida, chukua panado unywe, si ndio tiba zetu. Lakini kuja kufika Jumatatu muda kama huo alikuwa hawezi tena wa kubeba. Inaumiza sana. Ila namshukuru Johari, ili swala alilibeba, akawatangazia wakina Irene Uwoya, Irene Paul, Ray, Steve Nyerere, kwa kweli walifanya kazi. Na bili ya Mwaisela alikuja kuilipa yeye mwenyewe Johari. Anasema mama, safari yangu imetimia. Naona muda wangu wa kuishi duniani umekwisha.
Maskini.
Kwa hiyo mama utalia sana, lakini sina jinsi, najikabidhisha mbele ya Bwana.
Maskini.
Namuona kaka yangu.
Pole mamangu. Pole. Ndio uzazi, Mungu atamlinda Seth.
Hapana, hata mimi nimekata tamaa.
Usikate tamaa, ndio uzazi.
Nimekata tamaa kabisa. Anaweza.
Mungu amekupa nafasi ya kumuuguza.
Kweli nimemuuguza kuliko ni Steven sikumuuguza. Na huenda mimi nikatangulia yeye akabaki, akakosa hata mtu wa kumlea.
Pole kabisa. Kikubwa tuombeane, usikate tamaa. Pole sana mamangu.
Lakini inaniuma kweli.
Lazima.
Naumia sana, naumia sana sana. Naumia sana mpaka natenguka katika imani.
Pole sana. Endelea kuwa karibu na Mungu. Unajaribiwa na Mungu Mama Kanumba. Imani yako ikisimama basi na Seth pia atarudi kwenye imani. Anakata tamaa kwa sababu anakuonea huruma pia wewe.
Anasema mama, nakuonea huruma sana unavyolia.
Asante sana. Huyo ni mama yake mkubwa Seth Bosco na mama yake marehemu Steven Kanumba akiwa anazungumzia hali ya Seth, lakini pia anawaomba Watanzania muweze kumsaidia apate kulipa bill kwa sababu tayari Seth Bosco amepata ruhusa kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili, ila amekwama kutokana na deni ambalo liko mpaka sasa. Hivyo tunaweza kumchangia Mama Kanumba ama Seth Bosco kufuata namba hizo hapo ambazo zinapita chini ya skrini yako. Tuendelee kumchangia, endelea kutazama Global TV Online, lakini endelea kusikiliza pia radio +255 Global Radio. Mimi ni Aisha Hussein.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.
+255 Global Radio.